Bunge power. Mimi nataka niseme hivi kuhusu mambo ya CDF. Imekuwa msimamo wetu kama bunge la mwananchi kwa miaka kadhaa. Kwa miaka kadhaa. Ukisoma article 95 of our constitution, Article 95 of our constitution inasema majukumu ya mbunge ni oversight, representation and legislation. Hakuna mahali mbunge kikatiba inafaa kukutana na pesa hata sumuni. Hakuna mahali mbunge inafaa kukutana na pesa. Lakini hii kitu inaitwa CDF Act ambayo ilitengenezwa mwaka wa 2003 ikaweka pesa kwa mikono ya mbunge. Kama mbunge ana manage pesa na yeye ndio inafaa oversight national government, ni nani ata oversight MP? Na mimi nafurahia mahakama ilisema kwamba kufikia midnight ya June 2025 saa 6 ya usiku CDF should die a natural death on that day. Kwa sababu CDF is unconstitutional. CDF, pesa ya CDF inafaa iende kwa devolved units. Wabunge inafaa wafanye kazi yao ya oversight, representation and legislation. Mbunge hafai kukutana na pesa anywhere, afanye kazi yake. Na hata hizi vitu wabunge wanatumia kama excuse, bursary, bursary, bursary. Sisi tumeshinda tukisema bursary zote, there is a lot of bursaries, kuna tu bursaries mingi inaenda through very many private hands. Bursary ya MCA, bursary ya women rep, bursary ya senator, bursary ya governor, sijui bursary mpaka ya president, sijui bursary ya nani. Sisi tumesema hizi bursary zote zikuwe consolidated, zikuwe pamoja, ziwekwe under Ministry of Education, masomo ifanywe free. Hakuna haja ya kuweka ati MCA bursary yake anapatia girlfriends, MP bursary yake, huyu bursary yake, huyu bursary yake. Ziwekwe pamoja, ziwekwe kwa Ministry of Education, masomo ifanywe free from primary to university. Ama namna gani? Hawa wabunge hawa wanafanya kazi ambayo sio yao. Wabunge inafaa wafanye kazi ya oversight, na mbunge hafai kupata mshahara milioni 1. Ni ya nini hiyo? Position ya mbunge inafaa ikuwe position ya volunteerism, mtu wa kuvolunteer apate monthly stipend hata ya 200,000 per month. Kama mtu hataki aende atafute kazi, ama namna gani? Na hawa wabunge hawafanyi majukumu yao, kwa sababu hii serikali yetu inaendelea kukopa madeni, inaendelea kukopa. Kimani Ichung'wah aliongoza mswada kwa bunge 2014, wakafanya amendment ya Public Finance Management Act ya kutoa debt ceiling, ndio waendelee kukopa kopa. Sasa Uhuru akakopa pesa akikula, akikopa pesa akificha nje. Ruto sasa amekopa 2.3 trillion ambayo haijafanya mradi yoyote hapa Kenya. Tunataka Uhuru alipe 4.6 trillion yenye alikopa, yenye hakufanyia kazi hapa Kenya. Ruto alipe 2.2 trillion ambayo ameshachukua. Na huyu Ruto anaendelea kutuambia, "Me, I am not mad, I am not mad." Ukitaka kujua mtu ni mwendawazimu, mtu mwenye anasema, anashinda akisema "I am not mad, I am not mad," huyo mtu ni mwendawazimu. Mpaka hawa wabunge hawa, Mr. Speaker, hawa wabunge hawa hata kazi ya vetting hawawezi. They cannot do proper vetting kwa sababu walikuwa na vet CS mmoja mwanamke pale. Huyo mwanamke akasema wa gender, anachaguliwa kwa gender. Huyo mwanamke akasema, akaambiwa atoe maoni kuhusu femicide ambayo inafanyika kwa hii nchi. Akasema hao wenye wanauawa wanawake ni malaya wanatafuta pesa, na bado wabunge wakamapprove. Hii ni bunge aina gani hii? Huyo anaitwa Hannah Wendot Cheptumo ndio aliongea maneno kwa bunge na wabunge wakamshangilia na wakamapprove. Ile kitu tuko nayo Kenya hii inaitwa odious debt. Yes. Hata Mr. President amenikumbusha kwamba hata December tulienda kwa hiyo bunge tukapeleka memorandum ya kuzuia mtu ambaye hakufaa kuchaguliwa na baada akachaguliwa. Kwa hivyo hizi CS positions zimekuwa nafasi za incompetent people, mediocres.
Na kuna kitu inaitwa odious debt. The doctrine of odious debt inasema kwamba the doctrine of odious debt inasema it is a loan that has been taken outside the law and a loan that has not benefited the people. So we have an odious debt of over 11 trillion ambayo haijaingia Kenya hii, haijasaidia Mkenya. We call it odious debt. Ukisoma article ya Constitution 214, our Constitution of Kenya article 214 inasema kwamba loan repayment shall be a direct charge on the consolidated fund. It is unconstitutional to borrow a loan to pay another loan. Mimi nataka kumaliza kusema kwamba Mr. Speaker, umefanya vizuri, umeleta hii mambo ndio tujadili, ndio Wakenya waweze kuelewa. Na mimi namaliza kwa kusema I don't know who will be our next president. I don't know. I don't know who will be our next president. Sijui kabisa. But what I know 100% sure, Ruto is going home.
Honorable members of the National